Siku ya leo ni siku ya wanawake na wasichana katika sayansi. Inaadhimishwa kidunia. Lakini mwaka huu kauli mbiu ni kuhusiana na mambo ya kuwa wamoja zaidi, kuangalia njia mbalimbali na kushiriki katika kutatua changamoto hasa hasa zinazohusiana na masuala ya maji. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unaangalia kwamba kauli mbiu ya mwaka huu imejikita kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ndio inasababisha mambo yote hayo. Inasababisha kukosa maji au maji yanakuwa hayako salama, na hii inasumbua jamii. Na wanaohangaika wengi ni wanawake. Ukienda kijijini utaona wanawake hawa ndio wanaenda kutafuta maji sehemu mbali. Lakini maji yanayopatikana pia yanaweza yasiwe salama. Kwa hiyo anayehangaika ni mwanamke. Kauli mbiu hii ya mwaka huu ni kuwaleta pamoja sasa wanawake kujua namna gani wataweza kutatua changamoto zinazowakabili kwa kutumia science. Na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni janga ambalo ni kubwa ambalo dunia sasa hivi inapitia. Na nchi yetu kwa kweli inafanya juhudi kubwa kujaribu kutatua changamoto zote zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, kiwepo na sera ya mazingira ambayo itapita hivi karibuni, imekwisha kupitisha, maanake inazinduliwa. Kwa hiyo na tutakumbuka Rais alihudhuria ule mkutano uliokuwa unazungumzia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Lengo hilo hilo ilikuwa ni kutafuta namna ya kupambana na changamoto ambazo zinakabili jamii kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Na changamoto zinazowakabili kama nilivyosema ni wanawake. Unapozungumzia jamii inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, maana yake unaongelea mwanamke. Hawa ndio wanahangaika kutafuta kuni kule kijijini. Hawa ndio wanahangaika kutafuta chakula. Kama nilivyosema, chakula kisipopatikana mwanamke atahangaika, hakati tamaa. Changamoto zile ni kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo siku ya leo ni wao kukaa na kufikiria sasa namna gani ya kuitumia sayansi kuweza kutatua changamoto zinazowakabili.